Je kunituma nisiongee na Alikiba, wala Alikiba je kunituma nisiongee na Diamond, na hakuna wa kunituma. Unanielewa? And then mimi I'm just living my life. My own is my own. You can't own myself. Yaani wewe simama na vitu vyako wewe. Kwa hiyo mimi nafanya mziki kwa sababu ya mashabiki. Mimi sio msanii wa media yoyote, sio msanii wa msanii yoyote, sio msanii wa mshabiki yoyote ule.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwanza sijai kuwa na timu. Ushakusikia timu Mopao sijui timu Barnaba. Mimi sinaga timu. Timu ni mashabiki wangu. Kwa hiyo always nimekuwa humble na sio mnafiki mnafiki. Unajua kuna wasanii wengine nao ni wanafiki tu wenyewe. Wana unafiki unafiki mwingi kiasi kwamba unakuta na hata ukimuuliza Ali atakujibu Ali haja kumtuma mtu amtukane Diamond wala usiongee na Diamond. Wala Diamond haja kumtuma mtu asiongee na amtukane Alikiba au asiongee na Alikiba. Ila kuna watu na wasanii ni wanafiki, wanatengeneza namna ya kutaka labda Diamond aone wazuri sana kwao kwa kumsema mtu fulani. Na kuna watu wanataka waonekane uzuri kwa Alikiba kwa kumsema mtu fulani.
Yeah.
Ndio na zawadi yao inaitwa acha shobo na acha ujuaji, wimbo umetoka leo.
Hey. Yeah, of course, ni kitu poa sana.
Yes sir.
Wakati ule unaorganize kuhusiana na album na vitu kama hivyo, Diamond alikuwa na support. Kiukweli participation yake ni kubwa sana. Hivi ulikuwa unakutana na ugumu wote ule, labda baadhi ya wasanii pia kwa convince na vitu kama hivyo?
Ugumu ulikuwa hata Diamond mwenye kumpata kwa kazi rahisi. Sometimes unapiga simu kwa kweli yuko busy sana. Unajua nitakwambia kikweli, sisi we are not proud. Mimi naheshimu sana wasanii wenzangu sana. Mimi nikimpiga Lina mara kwanza mara pili hajapokea simu, si mind kwa sababu najua situation ya wanamuziki na wasanii tulivyo.
For sure.
Tuko busy sana. Ukimpigia Lina ukamwambia bana naomba nikushirikishe kwenye collab, Lina akakwambia bana this week niko tight sana.
Yeah.
Sio kama Lina ameiringa au eti amekukatalia. Yuko kweli busy. Kwa hiyo kwanza tunataka kuishi kwenye maisha tukiwa tunaheshimu taratibu za wenzetu bila kuchukulia poa. Mimi ni mmoja wa wasanii ambao hawachukulii poa wasanii wenzangu. Mimi simchukulii poa Lina, simchukulii poa Recho, simchukulii poa Zuchu, simchukulii poa Diamond, simchukulii poa Dimpoz, simchukulii poa Alikiba, yoyote simchukulii poa.
Yeah.
Kwa hata nilivyokuwa nikimtafuta Diamond, nimemtafuta karibu 2 years, unaweza usiamini. Yes, na still we are friends. Lakini ni kweli alikuwa yuko tight, yani mimi ratiba yake naiona na nikaja nikakaa naye. Weza mimi na albamu yangu Love Sounds Different imechukua mwaka mmoja na miezi 8 kutengenezwa. Vikao vangu mimi na Diamond vimechukua mwaka mmoja na miezi miwili.
Karibia miaka miwili hiyo kabisa.
Miaka miwili.
Yeah.
Kwa mpaka tunakamilisha pale ni kwa twende turudi, Diamond ananiambia rekebisha hichi, ngoja nirudi kutoka Uingereza nitoke nile kwa studio. Na subiri, subira ilikuwa ya kutosha. Na ni kweli the guy is tight. Na sio wetu wote wale unaona wako tight. Hata mimi mwenyewe niko tight, simu zimejaa hapa nilipo asubuhi, kuna mandege ananingoja kesho tena niondoke kwenda zangu wapi wapi.
Yeah, mambo mengi. Yeah.
Yaani niko busy. Kwa hiyo yani naishi kwenye kuheshimu. Changamoto zilikuwepo kwa sababu unamtaka msanii urekodi naye leo, umerekodi naye, unahitaji urekebishe kitu, msanii anakuambia bwana inabidi nifanye wiki ijayo au baadaye, unamfuata msanii mwingine anakuambia niko kwa, sio kwa ubaya, lakini kweli ni changamoto zilikuwepo.
Ah, yeah.
Changamoto pia ya kuwa na save pesa ya kutosha.
Yeah.
Of course nilimenyeka sana kipindi hicho, lakini pia sikuwa nachukia ni changamoto zote nilikuwa nakutana nazo as long as mimi nilikuwa nataka jambo langu lifanikiwe. Na nakwambia kweli hakuna one of the best event haijatokea last year kama ya LSD Love Sounds Different.
Yeah.
Yani one of the best for the decorations, treatment, assemble, outlook ya watu, appearance, presence outside, media strategic ever could never happen.
Oh, yeah.
Sijui kama kuna mtu ametry.
Of course, upangilio wa event yenyewe namna ilivyokaa.
Hakuna, yani there is nobody can exist. Kwa hiyo and I'm so proud nimeweka history na ilikuwa ni one of the best event in my life since when I was born to the music.
Yeah. Yeah.
Lakini to showing them nimekuwa, nimegrowing, nimekuwa. Nilisherehekea miaka 18 kwenye muziki, album yenye track 18, and the good thing pia album imekuja imeprove wrong kwamba imechukua KTMA best album of the year.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nadhani KTMA imenisemea.
Ni kitu kizuri sana. Ziki pia ni watu ambao unafanya nao kazi.
Ndio.
Nataka kujua wamebadilisha maisha kwa kiasi gani kwenye mziki wako ambao umekuwa ukiufanya.
Maisha yamebadilika brother. Maisha yamebadilika sana brother. Simu sinaona ziko tatu hapo.
Yeah, kabisa.
Kuna nyumba mbili hapa mezani. Mfano tu, I'm just kidding, lakini maisha yamebadilika kusema kweli.
Yeah.
Na thank God for everything what we have. Not much, lakini kikweli I'm okay.
Yeah.
Mimi sio mtu wa showing off sana, lakini I'm okay. My life is good na maisha yangu ni mazuri since hata kabla Ziki hawajakuja kusema kweli. So mimi ni mmoja wa wasanii wenye maarifa, wenye kujitambua na social corporate, nafanya kazi zangu na makampuni na mataasisi kwa muda mrefu sana. Giving back to the community, charity mbalimbali. Na sisi tumekuwa THT, tumetengeneza formula nzuri za wafanyabiashara, tume genesis maisha yetu. Tutoe nyimbo tusitoe nyimbo, sisi always tuko busy. Kwa hiyo ni I'm okay, lakini kuja kwa Ziki pia kumeongeza na albamu yangu mengine ni si, lakini I'm okay. Yani kwa lugha rahisi wazungu kwamba I'm okay.
Yeah. Oh yeah. Mwaka 2010, inawezekana 2009, 2010 ndio ulianza kufanya kazi na Slide Visuals, au sio?
Ndio.
Sijajua mwafaka hii ilikuwaje. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba wale jamaa wakati wanaachana kulikuwa na ups and downs za hapa na pale, licha kama mlifanya kazi kwa muda mrefu sana. Nini kilitokea?
Hakuna kitu kilichotokea. Kwanza mimi nitakwambia mimi naheshimu kila mtu ambaye nimepita mikononi mwako, kwa sababu kila ambaye nimepita mkononi mwake, hata kama tulipishana, yeye ni chachu ya Barnaba kuwa hapa. Kwa mfano kama mimi mzee wangu marehemu Ruge ametusaidia sisi tuko hapa leo tunaendelea kuenjoy maisha, lakini yeye yuko mbele yake.
Yeah.
Ala vizuri. Kwa hiyo hata MX na Slide Visual ndo one of the nitakwambia kitu cha ajabu sana. Email address yangu ya kwanza kuitumia ambayo natumia mpaka leo over 12 years or 9 years itengenezwa na MX.
Sure.
See? Ala vizuri. Facebook yangu ya kwanza ambayo sasa hivi ni fan page ya Barnaba Classic itengenezwa na MX.
Yeah.
Born into the social media, mtu wa kwanza kwenye directly kwenye social media, ulimwengu wa digital unavyokwenda, strategic marketing ni MX. Kwa shout out to him popote alipo, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Tulianza safari yetu pamoja, tumekuwa pamoja, changamoto sana hapa na pale ni vitu vya kawaida. Mimi na MX hatujagombana. Anayekwambia hivyo wewe naye hizo ndio hizo shobo tunaziita. Wala vizuri, lakini mapishano tu hapa na pale.
Yeah.
Shout out kwa MX, amenisaidia sana kusema kweli, Slide Vision amenibeba. Lakini kama unavyojua wezi, mtoto anakuwa kwenye ngazi tatu, anazaliwa, anatambaa, anatete na lazima atembee.
Yeah. For sure.
Kwa hiyo mimi nilipita kwa MX kama mtoto, nimetambaa, umefika wakati wa kukimbia sasa.
Yeah.
Lazima na mimi nikue zaidi. So sisi we are okay, tuliachana vizuri.
No, yeah. Yeah.
Tumerudi, na hata leo kesho naweza nikarudi Slide, usishangae, na bado ni familia yangu kama kawaida.
Na maisha yakaendelea. Of course, una inspire watu wengi sana, wasanii wengi sana kwenye music mpaka sasa hivi. Nataka kujua by then upo THT. Hivi ulikuwa unawaza kabisa kama mziki utakuja kuwa biashara au ulikuwa unafanya tu ni kwa sababu ya talent ambayo wewe umebarikiwa na Mwenyezi Mungu?
Nitakwambia kitu. Mimi sijui kama nilikuwa natambua nina kipaji, lakini tangu since when I was young nilikuwa napenda muziki. Hata ukifuatilia historia yangu mimi nilikuwa nacheza muziki kilabuni. Marehemu mama yangu alikuwa ni daktari wa uzazi Morogoro, alikuwa ni dokta mkubwa sana.
Yeah.
Lakini dada yake alikuwa ana kilabu cha pombe. Kwa alikuwa anauza kilabu, anauza mnazi nini, chang'aa hapo nini.
Yeah.
Kwa mamangu alikuwa akitoka kwenda kumpitia dada yake, nilikuwa naenda klabuni nacheza muziki sana, naambia ni kwa story ambayo nilikuwa naliziwa, natunzwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa napenda muziki since niko bwana mdogo sana. Kwa hiyo kuhusu kujitambua kama nina kipaji, nilianza kujitambua nikiwa na umri wa miaka 11. Nilianza kujua kama nina kipaji, napenda kuimba, lakini sikuwa natambua kama kitaniongoza kufikia hapa nilipofika leo. But all in all, namshukuru Mwenyezi Mungu, and kila kitu ambacho nimepewa naamini ni baraka na ni kibali chake mwenyewe tu Mwenyezi Mungu. So pia kipaji changu kimeendana na matunda ambayo ni mazuri, succeed in my life.
Kabisa.
Lakini pia nimekuwa msaada na Sambo Bridge pia kwa watu wengine kwa support.
Yeah.
Kwa hiyo kurudishia kwenye taifa langu, kuelimisha jamii. Kwa hiyo yeah, so far so good kusema kweli.
Yeah. Na umekuwa ukisupport watu sana kiukweli. Kuna wasanii pia ambao wanakuja hapa wanazungumza sana namna ambavyo umekuwa ukiwasupport na vitu kama hivyo.
Ndio.
Namna ambavyo umekuwa ukionyesha support, unatarajia siku moja labda waje kukulipa kutokana na namna ambavyo unaonyesha support?
Unajua mtu yote mwema anayesupport kwanza aweke matarajio ya kutaka kusaidiwa au kulipwa. Wala zuri. Alafu mimi nimelelewa kwenye dini kidogo, kwa hiyo kurudisha ni sehemu ya ibada.
Yeah.
Yaani kumsaidia au kusupport ni sehemu ya ibada. So hata nikimsaidia mtu kitu ni sehemu nimefanya ibada tu. Yeye mtu akikumbuka basi it's okay, asipokumbuka pia naamini amepitiwa tu. Sio lazima, sio kila mtu anasaidiwa ni lazima akumbuke.
Kabisa.
Na wala sio uweke nadhiri kwamba huyu mtu anatakiwa nikumbuke. You just play your part, God watching you. Kwa hiyo you just do it on yourself because kusaidia kutoa ni baraka. Yeah.
Yeah. Sawa, hii ni Micharazo Tamu ambayo sasa hivi unaisikiliza hapa live kupitia Dodoma FM Radio, lakini usisahau kwamba tuko live kupitia Dodoma TV sasa hivi. So kwa wewe sasa hivi unaitazama Dodoma TV, basi unaenjoy kile ambacho sisi tunapiga story hapa. Tuko na Barnaba lakini pia Lina Sanga. Lina, karibu sana ise.
Shukran.
Tulikuwa tumekutenga kidogo. Utusamee ise.
Imeisha hiyo.
Hivi Lina, upole wako ndo hivi hivi, yani katika maisha yote ni hivi hivi?
Kama kawaida.
Au ni kwa sababu kwenye familia fulani hivi ya dini dini sana nini so ndo imekutengeneza hivyo yani?
Nafikiri ni nature yangu tu.
Yeah.
Yeah.
Kwamba na uko hivyo yani.
Kabisa.
Hivi maisha ya kuwa mama yamekufundisha nini hasa?
Yamenifundisha vitu vingi, hasa kuwa active, unajua.
Yeah.
Yeah, kuwa active, kutafuta, kupambana. Changamoto ni kawaida, lakini maisha lazima yaendelee.
Yeah.
Yes.
Yep.
Na nini ambacho kilibadilika mara baada ya kuwa mama kwenye maisha yako ya muziki ambayo ulikuwa ukiishi na tayari sasa ndo unakuwa mama? Kuna chochote ambacho kilibadilika kutoka kwenye maisha ya muziki na maisha ya umaarufu?
Yeah, sio kwa ukubwa sana, lakini Unajua huwezi ukashikilia vitu viwili kwa wakati mmoja. Lazima utaelemewa. Hata kwenye mzani wanasemaga.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tofauti ilikuwa ni hivyo kwamba karibia asilimia kadhaa ya maisha yangu yote iliangukia kwa mtoto.
Yeah.
Yani familia zaidi, unajua.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Na baada ya kujifungua, of course, moja kati ya kitu ambacho mimi nilikishuhudia pia kutokea kwako ni vile ambapo ulikuwa unaendelea kupendeza, unanawiri, maisha yanazidi kuwa mazuri na vitu kama hivyo. Kitu ambacho kuna baadhi ya wanawake wanashindwa kufanya hiyo maintenance ambayo wewe kwako uliifanya.
Yeah. Yeah.
Kwako uliwezaje? Labda inawezekana ikawa ni somo pia hata kwa wadada ambao sasa hivi wanakusikiliza.
Kama nilivyosema mwanzo pia ni kujitambua, kujikubali, kwa sababu kama mtoto wa kike ni lazima upitie hiyo, ni lazima utakuja kuwa mke, lazima utakuja kuwa na familia, lazima, yani ni wajibu, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi niliipokea kwamba hii kitu ni lazima iwepo. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa haitaki kunibadilisha mimi kwa asilimia fulani. Yaani iwe ni kidogo tu, haimaanishi kwamba ukiwa mtoto wa kike maarufu hauwezi kuwa na familia au maisha mengine hayawezi kuendelea.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni kujitambua na kujikubali tu.
Yeah.
Yeah.
Ukishajitambua hapo mambo yanaenda sawa kabisa.
Kabisa.
Yeah, miongoni mwa track zako kubwa sana ni Walitembala, au sio?
Ndio.
Mapokezi yalikuwa mazuri sana, lakini pia ilifanya vizuri sana na inawezekana pengine ilikupa mafanikio makubwa sana.
Na bado naendelea kufanya vizuri.
Na bado pia inafanya vizuri mpaka sasa hivi kama ambavyo umesema.
Ndio.
Lakini kulikuwa na taarifa za Willy Paul mngefanya remix na Willy Paul. Of course yeye ndo alikuwa approach mfanye remix, lakini pia na kazi nyingine ambayo ni ya kwake yeye.
Ndio. Ndio.
Nini kilitokea?
Kwanza niseme labda distance na mipango. Unajua nafikiri pia wakati, mimi waga naaminigi sana kwenye wakati. Unajua kuna muda usiforce kitu wakati sio muda wake.
Yeah.
Umeelewa sijui. Kwa hiyo kwa mimi na Will kweli tulifanya remix ipo, na pia nimefanya naye kazi pia, lakini nafikiri ni wakati tu bado haujafika.
Yeah.
Ila hakuna tatizo lolote, we good hivyo.
So it means itatoka.
Mimi naamini itatoka kwa sababu ndio ulikuwa mpango wetu kwamba tufanye hichi kitu ili kiweze kutoka.
Yeah. Yeah.
So hamna chochote ambacho kiliingilia hapo kati.
Yeah, yeah.
Kama alivyosema Barnaba mwanzo, nafikiri ni mipango. Kuna watu wanafanya kazi hata miaka miwili, miaka mitatu, kitu kinakuja kinatoka baadaye.
Yeah.
Na ya, kwa hiyo nafikiri ni ile kuangalia tu ni wakati gani sahihi. Ya.
Na mawasiliano bado mko nayo pia na Willy Paul?
Bado tunawasiliana vizuri. Hata juzi nilikuwa Nairobi nikaongea naye fresh kabisa.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah, na maisha yanaendelea au sio?
Kabisa.
Lina, una experience ya kutoa album, lakini sijajua ni nini shida. Sioni sana wasanii wa kike wakitoa album. Unahisi ni nini changamoto?
Narudi tena pale pale, ni wakati tu. Wakati tuna kujipanga. Unajua huwezi ukafanya kitu kwa sababu fulani kafanya, yani kwa kukurupuka, kwa sababu hujui yeye amejipanga vipi au yuko kwenye situation gani kwa muda huo, umenielewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio kitu ambayo inatokea. Yaani changamoto ni hapo kwenye ni muda kwamba huu ni wakati sahihi wa mimi kufanya hivi. Mbona sifanyi hivi wakati naweza kufanya hivi?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo ukiona inakuwa nzito, sometimes hutaki kuiforce.
Oh, yeah.
Inabidi urelax, ufanye kile ambacho unahisi kwa wakati ule unaweza kukifanya. Kama alivyosema Barnaba, kutoa album kwa sasa hivi sio kazi rahisi.
Yeah.
Unajua inabidi utenge muda mwingi, mashavu, yani kuna vitu vingi. Yeah.
Na kwa mziki sasa hivi namna ambavyo unafanyika tunafahamu kwamba vitu vinabadilika.
Ndio.
Na hata investment pia sasa hivi ni tofauti na kipindi kile, hata enzi zile wakati mnaanza na vitu kama hivyo.
Kabisa. Yeah.
Lina, ikitokea kuna promoter au kuna mtu ambaye anakupigia simu anataka uende ukafanye show and then pesa ambayo anaweka pale inakuwa ni ndogo, lakini ukakataa kwa sababu una misimamo yako na una conditions zako ambazo uko nazo, naamini kwamba mimi bana sifanyi show bila kiasi hiki hapa.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Ukikataa and then baadaye ukasikia pengine kama anakusema hivi kwamba Lina bana anaringa sana siku hizi, inakukata kivyovyote vile.
Ni kweli kwa sababu lazima inikate, kwa sababu kile anachokiongea sivyo mimi ambavyo labda ndo nipo hivyo. Umenielewa sijui.
For sure, yeah.
Kwa hiyo lazima nijisikie hali ya utofauti, lakini mwisho wa siku kila mtu ana naniliu zake kwenye maisha. Umenielewa? Ana mipango yake, ana jinsi alivyojitengenezea. Kwa hiyo inabidi uishi kwenye msingi ambao umejitengenezea mpaka mtu ataelewa tu.
Yeah.
Umenielewa sijui kwamba kumbe Lina anafanyaga show hivi. Iwe ametoa nyimbo, iwe hajatoa nyimbo, kwa hivi labda ndo anaridhika yeye. Kwa hiyo ni kitu cha kuongea kwa sababu ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuja kuichukulia tofauti, lazima mtu ujisikie ujisikie vibaya.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah.
Again, muziki wa sasa hivi tunajua kwamba wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya back to back, lakini pia hata mashabiki nao sasa hivi wamekuwa wakihitaji hivyo.
Yes.
Wanatamani miezi miwili wakusikie na vitu kama hivyo, tena baada hapo wakusikie.
Yeah.
Sasa hivi umekuwa hufanyi hivyo na sisi tunakumisi sana Lina. Nini shida?
Mambo ni mengi bro, lakini yeah, mambo ni mengi na mwisho wa siku lazima kuna vitu vingine viendelee.
Maisha pia.
Unajua?
Yeah.
Unaweza ukawa una vitu vingi unafanya. Kwa hiyo unaangalia kwa muda ule ni kitu gani ambacho kinakupa, sijui nisemaje hivyo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa sababu nina vitu vyangu vingine ambavyo nafanya.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi ninakuwa napanga kwamba hiki nitafanya kwa muda huu, hiki nitafanya kwa muda huu, hiki nitafanya kwa muda huu. Naweza nikasema changamoto iliyoko ni hiyo, kwa sababu nina vitu vingi nafanya, kwa sababu unajua hatuwezi kuimba milele.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima utengeneze pia misingi mingine pembeni. Yes.
Oh, yeah.
Yeah.
Haya, hii ni Micharazo Time ambayo sasa hivi unaisikiliza hapa live kutoka majengo jengo la Katu Plaza. Tuko live pia kupitia Dodoma TV. Lina Sanga yuko hapa, lakini pia Barnaba tuko naye hapa, na kikubwa zaidi ni kuelekea kwenye show ambayo itafanyika muda usio mrefu na time nayo inazidi kusepa hapa. Ni Talatala Lounge pale soko. Wewe ambaye sasa hivi unasikiliza Micharazo Time, basi cha kufanya ni kwamba inabidi usogee tu pale ili pia ukaenjoy kutokana na kile ambacho kinaenda kufanyika pale. Barnaba, tuzungumzie kwanza ngoma mpya. Nini ambacho umezungumzia zaidi, tukumbushe tena, japo anasema kama wale wenye shobo na vitu kama hivyo.
Yaani mimi natamani ili ujue nilichozungumzia, ukiusikiza wimbo wenyewe utaelewa nimezungumzia nini, lakini kuna watu wanajifanya wanawajua watu kutazama mawazao wao.
Yeah. Kabisa.
Kuna watu wako kimbelembele kukosoa maisha ya watu na makosa ya watu bila kujua mtu amekosea kwa sababu gani. Kweli makosa yapo, lakini kabla hujahukumu muulize mtu aliyekosea. Wako watu wanaokosea kwenye maisha na kujikwaa kwenye hatua zao za kimaisha, lakini ukifuatilia vizuri mtu hakupenda kujikwaa.
Kabisa.
Kuna sababu zimempelekea amejikwaa. Kwa hiyo usimhukumu mtu na usimjaji mtu vibaya sana bila kujua.
Yeah, for sure.
Ni kielele huku ni kujitia ujuaji na kuacha shobo, kuongelea watu bila kuwajua, hizo ni shobo na kujitia ujuaji. Lakini pia kuna wale wasichana wanamuita peke yake anakuja na wenzie. Huo ni ujuaji tamkost. Ula vizuri. Kuna wale wanaume wanaojichubua kiasi kwamba akitokea na mpenzi wake hujui mwanamke ni upi, mwanaume ni upi.
Mwanaume ni yupi?
Ula vizuri. Hiyo ni noma sana. Wote tunaambia waache shobo. Vizuri. Kuna wale wanawake tunawanunulia bando sisi, status wanamweka Mbappe. Yaani hiyo nakata kweli. Waache shobo.
Yeah.
Kuna wachizi unampa lift unamwasha naye si anakwambia niwashie na muziki. Hizo nazo ni shobo. Kwa hiyo ili usikie, ukisikia ngoma utaelewa. Na ni brand new imetoka leo na ni bahati pia kuja hapa, ni exclusive kabisa.
Kabisa, yeah, ni exclusive kabisa na sisi hapa ndio tunaisikia kwa mara ya kwanza, au sio? Barnaba, naomba kupata mtazamo wako pia kuhusiana na hili. Hapa katikati kumekuwa na trend sana kuhusiana na watu kuhamia kwenye mziki wa mapiano na vitu kama hivyo. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye uko talented sana kiukweli, na ningependa kupata mtazamo wako namna ambavyo unaona hivi, ni kweli amapiano inaathiri mziki wetu wa Bongo Flava na vitu kama hivyo, ama ni biashara, kwa maana kwamba watu wanafuta biashara sasa hivi iko wapi na mwisho wa siku tutoke maokoto yaendelee?
Watu wafanye kazi, waache kujajiaji mapiano. Mapiano ni kitu ambacho hakitahitajika kuwa discussion. Watu wafanye muziki mzuri tu.
So big deal.
It's not a big deal, yani kwetu to discuss mapiano.
Yeah.
Yani tunaivipa mayo wenyewe kwa kuvizungumzia. You just do it, yani wewe fanya kazi nzuri tu. Wimbo wa mapiano mchiliko kwetu tunataka uone unafanya vizuri.
Yeah. Tuone tunafikaje au sio? Lina, kwa yule ambaye anakusikiliza sasa hivi na kukutazama kupitia Dodoma TV, nini ambacho unamwambia kuhusiana na baadaye?
Yes, yeah.
Of course nafahamu kwamba Lina ana jambo dogo, au sio?
Kabisa.
Yes, so nini ambacho ungependa kumwambia hapa kuhusiana na baadaye?
Mashabiki zetu jamani, karibuni. Baadaye kutakuwa kuna masurprise ya kutosha. Yeah, na sehemu ni moja tu, Talatala Lounge. Pale tu enjoy, tunafanya live, tuko mimi, Amini, Barnaba, Beka.
Yeah.
Nafikiri wanajua hivyo vichwa vikikutana.
Kabisa.
Kwa hiyo wakaribie sana sana tu enjoy. Yeah.
Mji umechangamka.
Kabisa.
Yeah, Silas, ngoma si unayo eh? Yeah, so Barnaba, cha kumalizia chochote kile kuhusiana na kile ambacho kinaenda kwa happen baadaye?
Bana, mimi nawapenda, shout out to you guys for your amazing support, amazing love.
Yeah.
Baadaye tukutane Tata Lounge, lakini for the exclusive for the first time, acha shobo ndani ya hizi frequency hapa tuna enjoy.
Yeah. Yeah.
Kama kuna mtu anajitia na kujua jua mtaani ana kilele kukufuatilia, umevaa nguo mpya na mind, umepika nyama inanukia na nuna ama anakusema nani, mwambie acha shobo. Ukiwa uko baa uko kwa wapi, mwambie DJ nataka kupindua meza.
Yeah.
Hii ngoma inaitwa Acha Shobo, hatukai.
Yeah.
Brand new kabisa kutoka Mopao on Top Leg La.
Brand new kabisa kutokea kwa Mapo. Lebaro, kabla tujaenda kuisikiliza track, tuambie utaratibu wa baadaye uko vipi kwa yule ambaye sasa hivi anakusikiliza na kutazama kupitia Dodoma TV?
Utaratibu ni ule ule kama aliongea jana, hakuna kiingilio.
Yeah.
Bure.
Yaani boss kalipia kuanzia kula, vinywaji anakuanzishia, alafu baadaye unaendelea mwenyewe. Kwa hiyo uwepo wenu ndo tunaenda kufanikisha shughuli yetu.
Ah, yeah.
Yeah.
Ah, mimi nashukuru sana jamani. Lina karibu sana, Barnaba karibuni sana. Hapa ni nyumbani kabisa.
Thank you so much.
Anytime.